Kad aflaha man aslama, amefaulu aliyeingia katika Uislamu. Waruzika kafafa, akaruzukiwa kile kadri ya yeye kuondoa haja yake tu. Wakanaahu Allahu bima ata, na Mwenyezi Mungu akamkinaisha, akakinai na kile alichopewa. Hakika huyu amefaulu. Min adhabi sub tahsili alqanaa, katika njia kubwa ambaye mtu anaweza akawa ni mwenye kujitosheleza, aliktharu min suali llahi alqanaa, ni yeye mwenyewe au ni wewe mwenyewe kujielekeza kwa Allah, kumwomba akupe kanaa. Ma kana yasalu rabbahu illa alkafafa min alaish, alikuwa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam kutokana na kule kutosheka kwake haombi ila kile kile ambacho kinaweza kuzuia haja zake, anaweza kula basi kidogo kiasi. Wa kalila min dunia, na dunia alikuwa anaiomba kidogo. Zinatusumbua sana sisi tamaa za dunia, mpaka zinaingia chuki baina yetu kwa ajili ya riziki kila wakati mafumbo. Inna alqanaata rutbatan aliya, kutosheka ni daraja ya juu, wa manzilatun jamila, na ni daraja nzuri nzuri nzuri. Wa hiya maa alimani unwanu lfalahi wa sabilu najati. Kanaa ikichanganyikana na iman ni njia ya wewe kufaulu na ni njia ya wewe kuokoka na majanga ya duniani na adhabu ya Allah kesho akhera. Thania ya pili, al-imanu al-jazim, ni imani ya kweli, bi anna Allah huwa ar-razzaq. Muislamu anatakiwa aamini kwenye moyo wake ya kwamba mwenye kuruzuku ni Allah na si mwingine. Fakad kataba al-arzaka min qabli an yakhluka al-ibada, Allah ameandika riziki zetu sote kabla hajaumbwa. Walan tamuta nafsan hatta tastawfiya rizquha wa ajaluha. Jua wewe mwana wa Adamu, wewe Muislamu, haitaondoka nafsi katika hii dunia ila imekamilishiwa riziki yake na muda wake wa kuishi. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, mwenye kufanya mema awe wa kiume au wa kike, hali ya kuwa yeye ni mu'min, tutampa maisha mazuri. Ali ibn Abi Talib, Abdullah ibn Abbas ambaye ni turjuman al-Quran, wote wanasema alhayatu tayyiba, Allah aliyoizungumza katika Qur'ani anakupa kanaa. Sikilizeni al-Imam Ahmad ibn Hanbal asema asarru ayami ilayya, katika siku zinazonipendeza ninakuwa na furaha kupita kiasi. Yaumun asbahu wa laysa bi shay, ni siku napoamka sina chochote chakula wala chochote similiki. Asema kama kuna siku napata ladha ni siku hiyo. Hebu jiulizeni, siku tukiamka tuna pesa ya kula tu, mtu afai, yuko tayari akadanganye. Tukiangalia watu, hisabu kubwa ya wanaokopa hawarudishi tena, wengine wanajua qala Allah wa qala rasuli. Hii ndio aibu. Yote nini? Ni kukosa kanaa. Wa min fawaidil qanaa, katika faida za kanaa, turithul ghina, inamsababisha mtu kumpa utajiri. Anasimulia Abi Huraira asema qala qala sallallahu alayhi wasallam, laysa alghina an kasrati al-ardh walakin alghina ghina an-nafs. Haukuwa utajiri ni wa kumiliki mali sina hiki na hiki, huo sio utajiri. Utajiri ni wa kutoshelezwa nafsi yako ukarizika na kile ulicho nacho, huu ndo utajiri. Man qania birizkihi, yoyote anayetosheka katika riziki aliyopewa, shakara Allah alayhi, anamshukuru Allah. Wa man taqallahu qassara fi shukri, yule ambaye kila akipata anasema hichi ni kidogo sana, hatomshukuru Mwenyezi Mungu. Kun waria, kuwa mcha Mungu wa kisawasawa, takun abada nnas, utakuwa wewe ni mchaji wa watu, hakuna mtu atakuwa juu yako. Wa kun qania, na tosheka unachopata nacho, takun ashkara nnas, watu watakushukuru na kukuheshimu.